Wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada alaina siyama shahri Ramadan linakuna minal muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu kina mama, tunayo kila sababu ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia sisi kuwa ni miongoni mwa Waislamu. Walillahi alhamdu, ni fakhari kwetu sisi, na tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala aufanye huu Uislamu uwe ndiyo tiketi yetu ya kuingilia ndani ya pepo zenye neema, kama vile ambavyo kaeleza Sheikh Saidi hapa kwamba nimekuja kwa ajili ya kuzungumzana na nyinyi muda huu mchache, na ili ni lazim kufanya hivyo pamoja na kuwa kuna dharura kidogo ya kiafya, lakini nimeona ni vizuri kuitikia wito wake kwa sababu siku nyingi analitaja hili pamoja na hali hiyo. Kwa hiyo mtaniwie radhi kwa udhaifu wowote utakaojitokeza na muda mfupi ambao tutautumia hapa, lakini ala kulli hali biidhnillahi, kwa muda huo mfupi na kwa hayo machache tutakayoyasema, tunatarajia Allahu Subhanahu wa Ta'ala ataleta faida kubwa kwetu sisi. Bila kurefusha maneno ya utangulizi, tuingie moja kwa moja kwenye mada kwa sababu muda sio rafiki. Watukufu wa Islam, walillahi alhamdu, tuko ndani ya mwezi wa Shaabani tukitarajia kwa masiku machache Allahu Subhanahu wa Ta'ala atatufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mahali petu kufurahi na kumuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tujiongezee kheri kutoka hatua ya sasa na kwenda hatua nyingine, ili insha Allah ifikie siku Mungu atuingize peponi. Watukufu wa Islam, asili ya mada yetu ni namna ya kuupokea ima kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwanzo kabisa tukumbuke kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mlioamini imewajibishwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo hiyo funga imefaradhishwa kwa umma zilizopita kabla yenu, la'allakum tattakun, ili mupate kuwa ni wacha Mungu. Aya hii inaonyeshea kwamba hakuna uchamungu wa njia ya mkato isipokuwa zoezi lake ima kambi yake ni kufunga mwezi mzima wa Ramadhani. Na uchamungu si kitu cha kubahatika tu kwamba fulani kabahatika kawa mchamungu. Uchamungu ni kitu kinachotafutwa tena kwa kukusudia, na zoezi lake makambi yake kuu ni kuingia kwenye ibada ya funga ambayo itakubana wewe kuutumia ulimi wako vibaya, kwamba utakuwa na hisia kwamba nikiutumia ulimi wangu vibaya, kusengenya, kusema uongo, fitina na kadhalika, itakuwa nimetia kasoro kwenye funga yangu, na huenda ikawa ikifika jioni itakuwa ni miongoni mwa wale watakaohesabiwa kuwa wao faida yao ni njaa na kiu.
Kadhalika kwa upande wa masikio utayahifadhi kuto kusikilizia lolote lile ambalo litakuwa ni lenye kuleta kasoro, hata zile nyimbo ambazo tunaziita kasida. Kwa mwezi wa Ramadhani ni wajibu wetu kujiepusha na kabla ya hapo, kwa sababu nyimbo yoyote ile inayoitwa kasida, muda wa kuwa itaingiliwa na vinanda vile vyombo vya mziki, nyimbo hiyo itakuwa ni haramu, hata kama inamtaja Mungu, hata kama anatajwa Mtume na wengine kumswalia, lakini hiyo itakuwa haina manufaa wewe muda wa kuwa umefunga, na hata kama hujafunga, kufanya zile zinazoitwa kasida kuwa ndiyo dira yako ya mchana kutwa, kwamba mwenyewe umefungua simu yako au TV yako unasikiliza hilo, utakuwa hujafanya lolote lile ukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa muhimu zaidi ni kujua malengo ya kufaradhishwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Napo tunaona kwamba tuwe ni wacha Mungu. Ifikirie wakati iwe sio rahisi wewe kumsengenya mwenzako, yani kumsema vibaya, na ifikirie wakati kwamba wewe huwezi masikio yako kusikilizia lile ambalo una uhakika Mungu linamudhi. Ifikirie wakati miguu yako isiende tena kwenye lile ambalo Mungu analichukia, sambamba na mikono isifanye tena lile ambalo Mungu analichukia. Kadhalika kwa upande wa tumbo na upande wa uchi wako, ifikirie wakati, kwa sababu wewe ni mfungaji wa mwaka huu kisha mwingine, ifikirie wakati kwamba viungo vyako vyote viwe vimezoea kumwabudu Mola wako. Lakini tukifikiria vizuri, tutaona kwamba Waislamu tulio wengi hatujayafikiria malengo ya funga, kwa sababu haiwezekani kwamba wewe umefunga Ramadhani zaidi ya mbili, halafu ikaonekana kuna siku unaacha kuswali kisa na sababu kuna harusi au umekuwa biharusi. Haya, hakuna mcha Mungu wa aina hii. Na haiwezekani kwamba wewe ni mcha Mungu lakini kwa siku huwezi kusoma Qur'ani hata ule ukurasa mmoja. Hakuna mcha Mungu wa aina hiyo. Lakini haiwezekani kwamba wewe umepata ucha Mungu kwa athari ya Ramadhani ulizozifunga, halafu ikawa huna swala za usiku, qiyamul laili haipatikani kwako. Haiwezekani kwamba wewe umekuwa ni takia, kwamba ni mcha Mungu, halafu hauzunguki wiki moja unagombana na mumeo au mume anagombana na mkewe, tena kwa upande wa kimakosa hasa, si kwa bahati mbaya. Haiwezekani kwamba wewe umekuwa ni mcha Mungu halafu ndani ya Ramadhani au baada tu ya Ramadhani ukaweza kumdai mumewe talaka pasina sababu ya kisheria. Tunazitaja kasoro hizi kuonyeshea kwamba Ramadhani tumezifunga nyingi, lakini kwa sababu ya kuto kujiandaa kwa namna gani tutaingia Ramadhani, tunaingia Ramadhani kiwenyeji. Ndiyo, Ramadhani nyingi zimepita, lakini hakuna mabadiliko. Ni wachache miongoni mwetu, kwa nyinyi akina mama, kufanya harusi yake na asifanye maasi. Anajihisia aibu hajafanya harusi, hasa kwa kisingizio ni mtoto wake wa mwanzo. Itakuwaje we umepata uchamungu halafu ifikirie siku kwa sababu ya harusi uvue hijabu zako, uone bora kuvaa dira ima vile mnavyoita vijora? Itakuwaje we umepata uchamungu halafu husemi na jirani wako, humsemeshi mke mwenzako? Hili linaashiria kwamba Ramadhani nyingi tumeshazifunga, lakini badala ya kwenda kutuombea kuna hali hatarishi inayoashiria kwamba Ramadhani zimeshatangulia nyingi, lakini zitakwenda kutushtaki. Na hili halikuwa ndilo lengo la kufaradhishwa kwetu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa vile sisi ni wanadamu, tuna uwezo wa kukosea, basi ni haki yetu kuangalia wapi tunakosea. Mbona Ramadhani nyingi tumezifunga lakini mabadiliko ni madogo? Angalieni hata kwa upande wa wanaume, Wengi wanafunga, lakini ikimalizika Ramadhani humuoni mtu tena darasani au huko darasani haendi. Sasa huyu kaupata uchamungu gani? Kuna uchamungu gani wa kuwa wewe huhudhurii darasani, husomi, husomeshi, husikilizi wala hupendi kusoma na humpendi yule mwenye kusomesha? Viashiria vinaonyeshea kwamba huu mwezi wa Ramadhani unapita kwa wengi tu kama ni msimu tu, kwamba usile na usinywe na usifanye yale ya dhahiri yanayofungulisha, na unamalizika mwezi wa Ramadhani, inakuwa mtu kama kwamba labda alikuwa gerezani. Huyo aliyekuweko gerezani basi hukumbuka kwamba ilikuwa muda kama huu pengine tunafanya kazi fulani, muda kama huu hata chai mtu hajapata, lakini sisi inaingia Ramadhani tunafunga, lakini inamalizika hakuna lolote lililobadilika kwetu, kila mmoja na tabia yake ile ile. Sasa vipi sisi tutazingatiwa kwamba tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, au ni yepi maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni kuweka kuni nyingi au makaa mengi au kufanya bajeti ya vyakula tu kwa siku, mtu atatumia futari ngapi? Tunasema kwamba maandalizi ya awali kabisa ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kusomea zile hukumu za Ramadhani, ujue adabu zake, ujue suna zake, ujue haram, haram zake, yani yaliyoharamishwa kwa Ramadhani, uyajue yenye kuharibu funga, lakini uyajue yaliyo mubaha na yaliyo ya karaha pia. Kama unavyoona kwamba ikiwa mtu ataswali na hajui faradhi ya swala wala suna ya swala wala jambo gani inabatilisha swala, yeye anaswali tu, hii swala inahesabiwa siyo swala, hajaswali huyu. Basi na kufunga ndiyo hivyo hivyo, kwamba wengi wa Waislamu tunaingia ndani ya funga pasina kuisomea hiyo funga. Na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwetu sisi ni kitu tunu, kwa sababu hivi sasa tukiwa sisi tupo hapa tuna matumainio ya kuufikia mwezi wa Ramadhani. Leo hii kuna wangapi wameshaingia kwenye tumbo la ardhi? Wewe na mimi tulikuwa tuna sababu gani mpaka hivi sasa kuwepo hapa? Tutaona kwamba kilichowaondosha na kilichotubakisha sisi mpaka muda huu ni ule ule muda. Ndugu zanguni katika imani, la mwanzo tunasema kwamba ni wajibu wetu kuanzia hivi sasa kudurusu masomo ya Ramadhani ili uzijue fadhila zake, utukufu wa mwezi, ili uende nao vizuri, hasa nyinyi akina mama. Ndani ya siku hizo hizo chache, kuna siku mnakuwa hamswali, kuna siku hamsomi Qur'ani, kuna siku mutakuwa hamufungi. Kwa hiyo pasina kujipangilia utaratibu maalum, basi utaisha mwezi wa Ramadhani umechoka na umekonda, lakini kwa kupika futari na daku, na kwa hilo tu halikupeleki mahali palipokusudiwa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwatolea hutuba maswahaba zake mishoni mishoni kwa Ramadhani na hata mwanzoni pia, na alikuwa akisema kwamba ayuha nnasu, enyi watu, inna hadha ash-shahra qad hadarakum, hakika huu mwezi wa Ramadhani umesha kujilieni. Kwa hivi sasa tunasema ndugu zanguni, mwezi wa Ramadhani umesha kurubia, lakini cha kuzingatia kwamba fihi lailatun khairun, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani muna usiku mmoja ni wenye kheri huo, min alfi shahrin, kuliko kheri ya miezi 1000 ambayo haina kheri ya usiku huo, na usiku huo ni ule unaoitwa wa Lailatul Qadri. Man hurima khairaha, atakayekoseshwa kheri ya usiku huo, usiku ambao kina mama kwenye kumi la mwisho Akili zao zinakuweko sana kwenye maandalizi ya kula na kujipamba. Badala ya kuzidisha juhudi, huonekana watu wengi fikra zao likiingia kumi la mwisho lile la kuzidisha juhudi, wao huwa fikra zao ziko kwenye kujipamba, watakuja kula nini, watavaa nguo ngapi. Na haya hayakuwa ndiyo malengo, kwa sababu kula na kuvaa siku zote unakula unavaa. Ina maana kila inapokwenda Ramadhani ni mahali pako kuzidisha juhudi kisha juhudi, kwa sababu Mtume anasema man hurima khairaha, atakayekoseshwa kheri ya usiku huo, faqad hurima alkhaira kullahu, amekoseshwa kheri yote. Kwa hiyo tunaona kwamba kiini cha mafanikio ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuafikishwa mtu kuupata usiku wa Lailatul Qadri ambao haupatikani kwa bahati nasibu, ima kwa bahati nzuri, yani mtu kabahatika tu, bali unahitaji juhudi tokea mwanzo wa Ramadhani hadi mwishoni mwa Ramadhani. Watukufu Islam, mwezi wa Ramadhani tunakariri umeshatukabili, lakini usije ukatarajia kwa kuwa mwezi wa Ramadhani unakuja kwamba kila mabadiliko utakwenda kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ufanye kuwa ndio nafasi ya mabadiliko makubwa, kwamba utabadilika. Hatukusudii kwamba utabadilika labda kisura, utabadilika kitabia baina yako na Mola wako, baina yako na wanadamu wenzako. Na ikiwa utashindwa kubadilika ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukawa umeshindwa kuchenji tabia zako, zikawa ndiyo zile zile au zikawa mbaya kuliko zile ulizotoka nazo, basi wewe utakuwa umefeli mapema. Na Ramadhani tukiifunga vizuri, basi itakwenda kuwa ni shahidi mzuri, kwa sababu Ramadhani itakwenda mbele ya Mungu kwa yule aliyeifunga vizuri, na itamwambia Rabbi abduka, ewe Mola mja wako huyu, manatuhu taama washahawati binnahari, nimemzuilia huyu chakula chake, manywaji yake na yote anayoyatamani ya halali kwenye mchana wote wa Ramadhani. Rabbi shafini. Ramadhani itamwambia Mungu, ewe Mola nipe mamlaka nimuombee. Mungu ataiambia shafihu, ninakupa mamlaka muombee. Lakini na kwa upande wa Qur'ani, ile utakayokuwa ulikuwa unaisoma wakati wa usiku itakwenda ikiwa ni kiumbe, nayo itamwambia Mungu, Rabbi abduka, ewe Mola mja wako huyu, manatuhu nauma billaili, nimemzuilia usingizi wake wakati wa usiku, kana talani, alikuwa akinisoma mimi. Rabbi shafini, ewe Mola nipe mamlaka nimwombee. Mungu ataiambia Qur'ani, shafihu, muombee huyo. Sasa hatutoweza sisi kuifunga funga ambayo itakuwa ni shahidi mzuri, mtangulizi mzuri. Kadhalika hatutofikiria daraja la Qur'ani kwenda kutuombea, Qur'ani ambayo tutakuwa tumeisoma wakati wa usiku, isipokuwa maandalizi yake yaanzie hivi sasa. Tuzisomee hukumu za Qur'ani, yani tuisomee Ramadhani kikweli kweli. Watu wengi hufanya makosa, Ramadhani ishafika ndo wanatafuta hadithi za Mtume, Mungu Mtume kasema nini? Bali yeye hata kama angelikuwa na harusi, basi kila ikikurubia ingelikuwa akilala akishtuka tu akiamka, fikra yake leo ni mwezi ngapi, sijafanikisha hili kisha lile. Lakini huenda ikafikia Ramadhani ikawa mtu hajajiandaa na lolote lile la mabadiliko, na hii ndiyo tabia ya wengi. Kwa hiyo nasaha zetu ndugu zanguni, tujiandaeni na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na kumuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya huo mwezi wa Ramadhani, na tuazimie kwamba tutafanya mazuri zaidi kuliko yale tuliyoyatanguliza, kwa sababu innal abda almu'mina baina makhafatain, hakika mja aliyekuwa ni muumini daima anakuwa yuko katikati ya hofu mbili, baina ajalin qad mala la yadri mallahu qadhin fihi, kati ya muda ambao ameshaupitisha, na hiyo ndiyo miaka mingi, keshafunga Ramadhani nyingi, amali nyingi keshafanya, mabaya mengi keshafanya. La yadri mallahu qadhin fihi, hajui Mungu amemhukumia nini. Je, yale mema aliyoyafanya kayakubali, zikiwemo saumu za Ramadhani? Kwa sababu yawezekana miongoni mwetu hata 50 tushazifunga. Sasa ikiwa wewe huna hofu ya amali hizi zilizopita nyuma, wewe utakuwa sio muumini. Lakini mu'min daima anakuwa yuko katikati ya hofu mbili. Kwa muda uliopita mengi keshafanya, yale mema Mungu kayakubali na yale mabaya Mungu kamsamehe. Wa baina ajalin qad baqiya, na kati ya muda uliobakia, kwanza hajui ni lini ataondoka duniani. La yadri mallahu sani'un bihi, hajui Mungu atamfanyia nini tena kwa muda huu uliobakia. Ikiwa ni mu'min, lazima ukumbuke hali hiyo. Amali nyingi ushazifanya, tena katika hali ya umri wako karibuni wote. Hivi sasa unamalizia muda. Je, utamalizikia vipi muda huu? Utadumu kwenye Uislamu? Utazidisha amali njema? Au utaona ushafanya unasubiri pepo? Kwa hiyo ni haki yetu kumuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani, na tuufanye mwezi huo ndiyo fursa pekee ya mabadiliko ya kila lile lililokuwa jema. Jitahidi ubadilike ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili ukimalizika mwezi wa Ramadhani uwe umezoea. Isiwe rahisi tena kumsema mtu vibaya, isiwe rahisi kuhasimiana na mume ima mke, isiwe rahisi kugombana na jirani, iwe ni rahisi kufanya amali njema, kusoma Qur'ani, kuswali swala za suna, kuleta adhkari mbalimbali, na yale mazuri yote yawe karibu na wewe na yale mabaya iwe umeshayahama. Lakini baya zaidi ambalo Waislamu wengi huingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na wakawa wanalo hilo, ni kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na wakiwa watu bado wana uchafu, hawasemeshani, hawasalimiani, kadhalika pengine kazi yao ni kutukanana. Na hili kina mama, napenda mnisikilize vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba amali za waja huwa zinapandishwa mbinguni kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Husamehewa waumini wote au Waislamu wote isipokuwa wale waliokuwa sio washirikina. Husamehewa wale wote ambao si washirikina, na isipokuwa yule mtu ambaye baina yake na ndugu yake Muislamu wana ugomvi, hawasemeshani, basi Mungu huambia malaika kwamba andhiru hadhaini hata yastaliha, hawa wawili wasubirisheni hawa mpaka wapatane. Andhiru hadhaini hata yastaliha, wasubirisheni hawa wawili mpaka wapatane. Sasa hasara inayopatikana ikiwa wewe husemeshani na mwenzako, pengine una mke mwenzako, meseji zenu ni za matusi, ndo salamu zenu, tumefahamiana. Pengine hata hivyo ulivyomsevu mke mwenzako havisemeki, lakini itabidi nimwambieni, kuna mtu mmoja alikuwa na wake wawili, lakini kwenye simu ya mke mkubwa akaikutia namba, mtaniwia radhi, imeandikwa kutu. Si kutu inajulikana jamani? Inajulikana haijulikani? Ile ile tunayokusudia. Basi huyu mke mkubwa amesevu namba ya mke mdogo kwa jina gani? Semeni. Ehe.
Sasa siku moja ile simu inapigwa, nini mume yule ikawa simu yake haina pesa, akachukua simu ya mke wake. Katika kucheki majina ya K ndo lilimo hilo jina. Tumefahamiana. Akajiuliza huyu ni nani? Alipoipiga ile namba akapokea mke wake. Sasa yawezekana hili tulilolisema ni dogo, tumefahamiana. Yawezekana wewe hapo ulipo unafanana na Mwarabu kwa hijabu yako, lakini husemeshani na mke mwenzako. Kasoro sio kasoro, kina mama hiyo. Hapa ulipo yawezekana dada yako, kama si bahati mbaya, dada yako baba mmoja mama mmoja, huijui siku uliofanya mawasiliano naye, kisa na sababu unajihisi kwamba hajakukalia vizuri. Yawezekana una jirani yako, yawezekana una mzee wako, baba au mama au mtu wa family au Muislamu yoyote. Hebu jihesabu tokea sasa, wewe una amali gani ambazo zimepandishwa huko mbinguni, kwamba ndo unategemea kwamba wewe amali zako njema zinahifadhiwa. Yawezekana wewe amali zako zinazopanda mbinguni ni mbaya tu. Tunafahamiana kina mama? Ina maana wewe kama una mke mwenzako hamsemeshani kuanzia sasa, kwa sababu wewe hujui hata hiyo kesho utakuwa ni nani, kwamba labda usubiri kesho, wala hujui hata hiyo Ramadhani ikifika utakuwa ni nani. Bali fuata hadithi aliyoambiwa Ibn Umar na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabili. Ibn Umar, hapa duniani wewe kuwa kama ni mgeni au ni mpita njia tu. Mgeni huona mengi, lakini lake ni jicho tu, lakini na anayepita njia ndiyo hivyo hivyo, kwa sababu huwa anakwenda. Ibn Umar kwa kufahamu hili alikuwa akisema kwamba idha amsaita, utakapofikwa na jioni, fala tantadhiri sabaha, usisubiri lile zuri kuja kulifanya asubuhi, au kama ni baya kuja kuliacha asubuhi. Kwa nini? Liannaka la tadri man satakunu sabahan, hata hiyo asubuhi kesho ikifika hujui utakuwa ni nani. Halafu akasema wa idha asbahta, na utakapofikwa na asubuhi, fala tantadhiri almasaa, usisubiri lile zuri uliloambiwa asubuhi kwamba wewe uje ulifanye jioni na una uwezo wa kulifanya sasa, wala lile baya uliloambiwa kwamba hili ni baya asubuhi, usije ukasubiri kuja kuliacha jioni, kwa sababu liannaka la tadri man satakunu masaan, kwa sababu wewe hujui hata hiyo jioni ikifika utakuwa ni nani. Na kwa tunavyowajua kwa uzoefu wetu kina mama, kasoro hizi miongoni mwenu zipo. Mnakubali, mnakataa? Kasoro za kutokusemeshana. Kama hapa ulipo una uhakika mke mwenzako yupo, basi usiondoke mpaka uwe umemkumbatia. Tumefahamiana kina mama? Kwa sababu tushatoa muhadhara kama hivi, siku ya pili tunapewa taarifa yule aliyekuwa chini yako, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo hii kama una kasoro, ugomvi na mumeo, haraka sana mwambie kusamehe kwa unaoyajua na ulioyasahau. Leo hii kama husemeshani na jirani wako, basi haraka sana mtafute, jishushe, muombe radhi, Mungu atakupandisha. Kwa sababu kina mama muna siri. Mwaka juzi nilikuweko Maka, basi ilikuwa tunasuluhisha ugomvi wa mwanamme na mwanamke. Mwanamme kaja kashtaki kwamba yupo bibi hapa, ninapokwenda kuangalia wajukuu zangu wanawaficha. Tumefahamiana? Lakini yupo hapa hapa kaja hija. Kwa hiyo nahisi hii ni dhambi kubwa, kwa sababu kukata ukoo ni dhambi ndogo jamani. Inna rahmata la tanzilu, rehma za Mungu hazishuki juu ya mahali ambapo kuna mtu kati urahimin, mwenye kukata ukoo. Kwa hiyo akaomba taasisi Kwamba huyu mama wakutanishwe, ifanyike sulhu, akirudi huko abadilike, asiwafichi wajukuu, kiasi ambacho akimwona babu yule anamwambia kimbia, au anamfungia mlango. Na mfano wa hili yawezekana tunayo. Huu ndio muda wa mabadiliko. Ikifika Ramadhani haya hujayafanya, basi wewe utapita tu ule mwezi kwako huna lolote ulilolipata. Na mwezi wa Ramadhani ukimalizika na wewe hukusamehewa, yani madhambi yako yalikuwa ni mengi, kinachotarajiwa wewe utakuwa ni mtu wa motoni. Tumefahamiana jamani? Nazingatieni tu pale, man hurima khairaha, atakayekoseshwa kheri ya usiku wa Lailatul Qadri, fakad hurima alkhaira kullahu, kheri yote kakoseshwa. Ina maana wewe ukiukosea usiku wa Lailatul Qadri ambao huendi kuupata kheri yake, muda wa kuwa wewe pengine umekata ukoo, wajukuu zako umewatenganisha na bibi yao na babu yao, watoto wako umewatenganisha baina yao na baba yao, mumeachana, unawazuia wasiende, nao ni sehemu ya kukata ukoo, au mnasemaje? Sasa tukiingia ndani ya Ramadhani na uchafu kama huu, basi si rahisi kwenda kufanikiwa. Kama unavyoona kwamba swala inaanzia chooni tokea uko nyumbani pengine, na hija ndiyo hivyo hivyo, hija inaanzia huku unakotoka, kule unakwenda kumalizia. Na funga ya Ramadhani kabla ni mahali muhimu sana. Kama ombe radhi mama mzazi, hata kama hujui ni lipi umemkosea, hakosi, kwa sababu mama wazazi ndio nyinyi, mna siri kubwa. Inawezekana mtoto akawa anajihisi hana kasoro yote, kumbe ana mke, huyu mke anamuudhi mamake na mama akamchukia huyu mtoto wake. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, huu ni muda muwafaka wa kujiangalia kasoro zetu. Ni muda wa kujipanga, kujipangia utaratibu mzima, vipi utaenda na kumi la mwanzo ili ushinde, ili ufaulu. Vipi utakwenda na kumi la pili, na ikifika kumi la tatu, hata kama wewe ni mwanamke, lakini wanawake wenzako watukufu walikuwa wana sifa ya kuitakifu na mtume wao, yani mume wao, mtume wao, ndani ya msikiti wa Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunamalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kumi la mwisho alikuwa na juhudi tatu. Anajitenga na wake zake, halali tena nyumbani kuanzia mwezi 20 asubuhi, majioni anaingia msikitini, hatoki mpaka kuandama kwa mwezi kwa kwenda kukoga na kuswali swala ya Idi. Lakini alikuwa vile vile akikesha karibuni masaa yote ya usiku, lakini vile vile alikuwa akiwaamsha ahli zake. Na alikuwa anawaamsha wapi hawa? Akiwa hana haidhi, basi walikuwa na itakifu, mtume yuko mbele, wao wako nyuma. Kwa hiyo kina mama, chanzo cha kufeli kwenye Ramadhani, kina mama wengi mnahisi hii kuitakifu, kukaa msikitini ni kazi ya wanaume tu. Kumbe na nyinyi mnahusika, na nyinyi mnahusika. Kwa wewe ambaye una mume, kwa ridhaa ya mume, mshawishi mapema muitakifu msikitini. Tukiwa na fikra ya kula na kuvaa kama tulivyotanguliza, tutakula na tutavaa, lakini kwa mavazi na malaji ya hapa. Kesho akhira hatutaki kula na kuvaa. Kina mama, mwezi wa Ramadhani unakurubia. Jipangilie mara hii, kila siku utasoma juzu ngapi kabla hujahaidhika, kabla hujazaa, ili iwe ni fidia ya Ramadhani zote ulizozipitisha. Ufanye mwaka huu uwe ndio mwaka wako wa mwanzo wa ushindi na kulipia fidia pale pote ulipopapoteza. Achaneni kabisa na kuingiza MB kwenye simu zenu, mtakutia mabaya myaone mazuri, musikilize. Kama hakuna dharura, Soma Qur'ani zaidi kuliko hata kuisikiliza. Achaneni na nyimbo. Tumefahamiana eh? Achananeni na nyimbo ambazo mnadanganywa kuwa ni kasida. Hupati thawabu muda wote ule, unamenya muhogo, unapika harage nini, wewe umeweka simu yako hapo, chaji ndio imo nyumbani, tena hakuna kasoro, unapoteza muda. Wewe ukiwa na haidhi, ukiwa na nifasi, una uhuru mpana wa kuomba dua, kuleta adhkari mbalimbali, istighfari, hata kama limeingia kumi la mwisho, na wewe litafute kwa kuleta adhkari kwa wingi, istighfari, kuomba dua mbalimbali. Sio kwamba kwa kuwa una haidhi tena wewe ni bibi wa kupika tu basi, utakuwa unapoteza muda. Wewe kwako itakuwa ni haramu kusoma Qur'ani, kadhalika kugusa mashafu, kukaa msikitini na yale mengine tunaoyajua. Lakini kwa upande wa adhkari, dua, uko huru. Waswahili husema kushindaye kwa nini? Kwa tonge mshinde kwa nini? Kutowea. Ni muda mzuri ndani ya mwezi wa Ramadhani kuwaombea dua watoto wetu, wawe ni watoto wema watakaorithi wema, tukiondoka iwe tumewacha watoto wema. Watoto hivi sasa wana hali ngumu, malezi hatutekelezi kama inavyostahiki, kushindwa kuko. Malezi yote kaachiwa mama mzazi, akiweza hakuweza, hiari yake. Mume anajua kumleta na kumlisha akuwe miguu tu, lakini kutwa hayupo na anahisi kwa vile ndo kutwa hayupo yameisha kwake, kamwachia mwalimu, mwalimu akimweza asimweze, hiari yake. Hapana, mwalimu anakusaidia tu, lakini mtoto akirudi nyumbani uhakikishe, je, kaenda mbele na kwa nini hakuenda, kulikuwa kuna nini? Anahifadhi Qur'ani, hahifadhi? Ile ni kheri yako wewe. Ukija ukiondoka duniani siku ya Kiyama utapewa thawabu nyingi, utakataa, utakumbushwa, kwani wewe hukumwacha mtoto kule duniani au watoto wali, basi walikuwa wanakuombea dua, wanakutolea sadaka, wanakuombea msamaha kwa Mola wako. Huu ni wema wako, chukua, atachukua. Lakini ikiwa tutajitambua sisi tu na kuwasahau watoto wetu, itakuwa tumefanya dhulma kubwa ambayo madhara yake yatarudi kwetu. Kwa hiyo kina mama, kulingana na muda na saa zetu fupi ni hizi, kwamba mwezi wa Ramadhani umeshakurubia. Ile kufurahi tu, kufurahi kwamba Ramadhani inakuja, hata kama hujui daku utalipata wapi wala futari, ile kufurahi tu basi ni sehemu ya kheri. Na lau kama tungelijua sisi tungelijua umma huu tunapata nini katika Ramadhani, basi tungelitamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Lakini bila ya kusahau vile vile kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kukithirisha kutoa sadaka. Na nyinyi kina mama, kama hamtotoa sadaka hamna pepo, hilo mlijue. Tumefahamiana? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia kina mama siku moja, akawaambia, ya mashara nisai, enyi kina mama nyi, tasaddaqna, tueni sadaka. Si kwamba ilikuwa hawatoi, maana yake dumuni, mudumu juu ya kutoa sadaka. Wa akithirna minal istighfari, na mzidishe kuomba msamaha kwa Mola wenu. Kwa hiyo kuanzia sasa zidisha tena zidisha. Na kutoa sadaka si lazima labda mapesa, hicho hicho unachokipika mchotee jirani kidogo. Kama kuna nafasi mpe futari, mpe cha kufungulia, maji, tende. Zile thawabu atakazozipata kwa sababu ya kuwa wewe ndio umemfungulisha, pengine ni maji ya kunywa tu, basi na wewe unapata mfano wa zile. Ukimshibisha na wewe Mungu atakwenda kukushibisha. Tunafahamiana kina mama? Pasina kutoa sadaka na kukithirisha kuomba msamaha kwa Mola wenu, hakuna pepo mtakayoipata. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani mnakithirisha kutoa sadaka. Hapo mlipo wengine hapo, kama utafariki siku ya mirathi yako, basi nguo zitakazotolewa nyumbani, kama uko kule wapi kivulini Kwerekwe, hebu Wewe kama una mivao na mnayo, yawezekana hapo wengine kama 200 mnayo, kataeni. Hebu wewe kila siku moja Ramadhani toa sadaka mvao mmoja, hata kama ule ambao utakuwa haukuathiri sana ndani ya nafsi, pia utapata thawabu. Ukiweza kutoa huo mzuri wao, toa. Mna nguo mlizozitafuta kwa ajili ya maasi tu, vile mnavyoita vijora, vile sare zile, hebu jitubia kwa Mola wako. Tumefahamiana, zitoe zote nguo zile, hukuzitafutia kwa kheri. Kila siku ya Ramadhani jitahidini kina mama, kama unazo nguo toa sadaka nguo moja. Kwa nini imalize Ramadhani Mungu asikusamehe? Na sadaka ya nguo unapoitoa mpaka iwe haifai chochote ndo hulipwi, na unachokitoa ndicho cha kwako. Na tukumbuke kwamba ma minkum min ahadin, hapana yoyote kati yenu nyinyi, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa kuna siku atasemeshwa na Mola wake. Laisa bainahu wa barnahu wa bainahu tarjuman, baina yake na Mungu hakuna mkalimani. Sasa anakusema uso kwa macho. Fayandhuru aymana minhu, mtu ataangalia kuliani kwake. Fala yara illa ma qaddama, hataona chingine chochote isipokuwa alichokitanguliza. Ataangalia kushotoni, haoni chingine chochote isipokuwa alichokitanguliza. Ataangalia mbele, hauoni isipokuwa moto. Sasa Mtume anasema ittaqun nara, uzimeni moto wa Jahannam, walau bishiki tamra, ingawa kwa kutoa sadaka ya upande wa kokwa ya tende. Umekuja kuombwa au panahitajika, huna cha kutoa isipokuwa pesa ndogo au chakula kidogo kama hiyo kokwa ya tende, toa. Kwa hiyo utakwenda peponi. Kwa hiyo na hili tumeona si vyema kuliacha, kwa sababu kuna mengi, lakini ndo leo tunazungumza hayo. Sadaka kina mama, tumefahamiana mihadhara yote aliyozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kina mama, basi alikuwa haachi kuwafahamisha mambo yenye kheri kwao, kuwahusia waume zao, kuwahusia kheri yao ni kutoa sadaka. Amali zenu ni dhaifu sana, kwa sababu yawezekana hapa mlipo nyote mshawahi kudai talaka nyie, na mstaarabu ni yule aliyemwambia kwamba kama hunitaki nipeleke kwetu. Haya, ukafanye nini? Ukanyonye? Ulikusudia hili hili, ulikumbuka tu kwamba ni vibaya. Hebu wewe fikiria, mwanamke yoyote atakayemdai talaka mumewe pasina baya lolote la kisheria, pengine kaambiwa tu nataka kuoa, mwanamke huyu ni haramu kuisikia harfu ya pepo. Kama harfu ya pepo haramu kuisikia, atakuweko wapi? Motoni milele. Ni nani kati yenu nyinyi hajawahi kudai talaka hapa? Kwa sababu huu ndo mchezo wenu. Basi na hili namkumbusheni ni kosa. Hata kama umemwambia kwa fumbo, basi nirejeshe, sijui sikulala chini ya mgomba, sijui wapi, kaanze kumuomba radhi mumeo. Tunafahamiana kina mama. Kumbuka vizuri, siku ngapi mumeo alitarajia apumzike akakesha, alitarajia afurahi ukamtia huzuni. Zikumbuke hizi ni siku ngapi. Pengine kwa uhodari wako mume alifika kulia, uliyatoa machozi ya mumeo, badala ya machozi yako yatoke kwa kumuudhi mumeo, wewe ndo umemtoa machozi mumeo. Siku ngapi umefanya hivi? Kumbuka siku ngapi umekwenda uchi, siku ngapi mumeo kaukataza usiende, ukakasirika, hukupika, ukafanya kila uliloweza. Kumbuka siku ngapi mumeo kakosa furaha, hakucheka siku nzima, umemuudhi. Haya ni makosa. Huu ndio muda muwafaka wa kutubia kina mama. Tunafahamiana vizuri. Kuna mengi ya kuambizana, lakini khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni yale machache ambayo yana uwezo wa kufahamisha kitu. Kwa hiyo kwa haya machache tutaweka hapa. Kama tulivyosema, hali yetu haikuwa katika hali nzuri. Jana kule nilitakikana nizungumze, nikaomba radhi, nikatarajia nizungumze leo, lakini hapa Mungu ndipo alipotanguliza. Ikiwa itawezekana sawa, haikuwezekana itakuwa wenzetu wengine wamewakilisha. Na ili kulisaidia hili kina mama, tunayo online TV.
Inaitwa Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hii ikiwa una simu kubwa, itafute channel hii, utapata faida ya mengi. Hayo mawaidha ya Ramadhani, darasa za Ramadhani, mawaidha mengine ya kawaida utapata mwenyewe kusikiliza kidogo kidogo, utakuwa unajilea ndani ya mwezi wa Ramadhani. Pengine darasani hukuweza kwenda kwa dharura yote ile, utakuwa unapata mambo ya kheri. Sheikh Said bin Nyange Online TV. Sheikh Said bin Nyange Online TV. Sisi ndio jitihada yetu ya kufikirisha. Watu wanafikirisha mengi mabaya, sisi malengo yetu yawe yapate salama masikio yako, macho yako, fikra yako, pesa zako, ndo malengo ya kwetu. Lakini wengine anakurushia kitu, unaangalia mpaka unajisahau. Muda wa kuswali wote ule ungemaliza raka 4, we unaangalia watu wanavyocheza. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atujaze kheri na atufikilishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atuwafikishe kufanya kila amali njema ambazo zinatakikana kuzidishwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.